Today is that day that God has released the weapon of war. If you are not prayerful, don't use this weapon. Listen to me. If you are not careful,
Kama wewe hauko makini,
don't use this weapon.
usitumie silaha hii.
It is not a replacement of prayer.
Hii siyo mbadala wa maombi.
No.
Hapana.
It is a weapon in the realm of prayer.
Ni silaha katika ulimwengu wa maombi.
If you are not prayerful,
Kama wewe si mwombaji, usitumie silaha hii.
don't take this weapon. It is called the chain breaker.
Inaitwa ni mvunja minyororo.
Why?
Kwa nini?
Because it is a weapon in the realm of the spirit to those who are in cages and they need deliverance.
Kwa sababu ni silaha katika ulimwengu wa kiroho kwa wale wote vifungo na wanahitaji ukombozi.
And it can only function from the place of prayer.
Na inaweza ikafanya kazi pekee kutokea mahali pa maombi.
Am I talking to somebody this place? It is not a replacement of prayer
Sio mbadala wa maombi kwamba najipaka mafuta mwenyewe na ninalala.
that I anoint myself and I go sleeping. No.
Hapana.
It is you anoint yourself and you go hunting.
Ni kujipaka mafuta mwenyewe na unaenda kuwinda.
Ah! You don't use the chain breaker
Hautumii mkata minyororo na kwenda kulala.
and go to sleep. The chain breaker
Unatumia mafuta haya ya kuvunja minyororo
as you are breaking the chain.
unapokuwa unavunja hiyo minyororo.
It is a gift for you.
Ni zawadi kwa ajili yako.
It is a gift for you.
Ni zawadi kwa ajili yako.
It is a gift for you.
Ni zawadi kwa ajili yako.
Are you ready for the gift?
Uko tayari kwa ajili ya zawadi?
Are you ready for the gift?
Uko tayari kwa ajili ya zawadi?
Are you ready for the gift?
Uko tayari kwa ajili ya zawadi?
Take that gift.
Pokea hiyo zawadi. I receive.
Ladies and gentlemen, there is another weapon.
Mabibi na mabwana, kuna silaha nyingine inaitwa
It is called the life giver.
mtoa uzima.
It is live again
Ni ishi tena kwa kila kitu ambacho hakifanyi kazi.
for anything that is not functioning. God gave me this revelation for those who desires to see things living again.
Mungu alinipa ufunuo huu kwa wale wote wanaotamani kuona vitu vikiishi tena.
It is also a weapon in the place of prayer.
Ni silaha pia katika eneo la maombi.
It doesn't replace the prayer.
Haliwi mbadala wa maombi.
It will only support you as you are praying.
Litakusaidia ukiwa unaomba.
Why?
Kwa nini?
Because this altar and this anointing has released so many lives.
Kwa sababu madhabahu hii na upako huu umeachilia uzima mwingi.
So as you are praying, this is a contact between you and the covenant of life, of revival, of grace.
Kwa hiyo unapoomba, hii ni kiunganishi kati yako wewe na agano la uzima, la uamsho, la neema.
Am I having somebody this place?
Yes.
So as you have this weapon,
Kwa hiyo unapokuwa na silaha hii, haiwi mbadala wa maombi, lakini unaitumia kama silaha katika eneo la maombi.
it doesn't replace the prayer, but you use it as a weapon in the place of prayer. Naaman went in the river of Jordan,
Naamani alienda katika mto Yordani, na alipokuwa akielekea huko, Biblia inasema alikuwa akijizamisha mwenyewe.
and as he was going there, the Bible says he was dipping himself. Shakataraka kozeke koyaka kayata tore. He was exercising
Alikuwa anafanyia kazi upako huu ambao ulikuwa umeachiliwa mpaka ulipofanya kazi.
his anointing that was released up until it works. So it will not replace the prayer,
Kwa hiyo hautakuwa mbadala wa maombi, lakini unakuwa na nguvu wa kiagano kwa wale ambao.
but it has the power of covenant for those who need it. Are you ready?
Oh yes,
Are you ready? Are you ready? Receive it.
pokea.